Truphena Muthoni has silenced her haters. Truphena Muthoni, the 22-year-old girl, ame silence 40-year-old women I saw on TV questioning her move. Eh? Ame silence 50-year-old men who are questioning her move on TV. Wanawake wazee kwa TV mwanaume mkubwa, eh? Age ya rika ya baba yangu wana question move ya a 22-year-old girl, eh? Mtoto mdogo amewa silence, yani sahi yani there is no voice. Relax, by the way, relax your titties, guys. Relax your titties, because a 22-year-old kid, Truphena Muthoni, has shown you not even dust. Amewaonyesha it can be done, what you never did.
Truphena Muthoni, ama ukipenda Trifena, msichana mrembo anapenda miti. Hakuwa anafaa kuhagia muti Kenya, Nyeri. Wacha nikupe story. Truphena alikuwa anafaa kucompete for the Guinness World Book of Record akiwa Brazil with other competitors. Kwa ofisi ya Environment, Ministry of Environment, mtu akaambia Truphena, "Shika muti." Truphena akamwambia, "Aa, mkubwa, sitakangi muti, napenda miti." Akamwambia, "Na wewe kasichana, hautaenda mahali." True story. The reason why Truphena Muthoni amefanyia hiyo competition Kenya is because kuna mtu kwa ofisi ya Ministry of Environment alimnyima documents za kusafiri ambazo, for your information, zilikuwa zimeprovidiwa na wanaitwa nani? Mnikumbushe. It was not even the government of Kenya that was providing for or who we na hema sababu ya hasira. Si serikali ya Kenya ilikuwa na hii mzigo ya Truphena vile ataenda Brazil and all that. Alikuwa ashapangwa, lakini mtu akanyimwa kasusu, akachukua hizo vitu zote zenye zilikuwa zinafaa kuhakikisha Truphena ako Brazil competition, akapea mtu mwingine mwenye hacompete. Wakaenda Brazil, wakapiga sherehe, wakarepresent Kenya kwa tabia mbaya, kisha wakarudi. And I would want us to call out whoever those people are, sababu wanajijua, wajitokeze, tuwapige, tuwatoe suruali, tuwacharaze, because you cannot continue to kill dreams of young people just because kitu inawaongozaga ni mjulus kubafu ichi. We, jitokeze tukusamehe kwa kukupiga viboko. We funda kubafu malaya peshaja.
Truphena Muthoni apasua mbarika huku akitoa madai kwamba juhudi zake za kuandamana na wanaharakati wa mazingira wenzake kwenda COP30 Summit Brazil iligonga mwamba. Alijaribu ima faima kumtafuta PS of Environment Festus Ng'eno, lakini yote yaliambulia patupu. Majibu aliyopewa ni kwamba lazima apeane kasusu ndiposa aandamane na wenzake, jambo ambalo lilimvunja moyo, lakini aliendelea kuitengeneza rekodi yake akiwa hapa nchini Kenya. Ladies and gentlemen, this one is not news to some of you. You know the truth. Yeah. In fact, Truphena is just being a true daughter of the soil, and she's just exposing the truth and the evil things that happens in these offices and behind the curtain. Even some of you know the truth. Where you are today, even if when you are in Arab countries or whatsoever, you gave out your kasusu for you to survive. So those are the rotten things that happens in this country, the evil things. So I know, even the former government, there was a certain CS who could carry some of his concubines to go and support Harambee Stars somewhere outside country and be like, how does she know? Or does she even know the football? Does she know even the names of the Harambee Stars team? She doesn't know, but she's there. And you'll not even see her in the field. She'll be somewhere enjoying somewhere in a certain environment.
It is happening. So I wish the president, you could look deeper into these things and also understand, and even CS of Environment and other people who are actually dealing with that docket. Be careful. Certain people are going to make sure that that area has got a wrong report. To Her Excellency, those kind of people are the one going to make you have a bad legacy moving forward, because if you have got people who are working under you and they're doing that, then it says a lot about your regime. And to all Kenyans, let us join hands and actually support our very own daughter and also clap back at her, because that will never be done again. She has done it and nobody will ever do that. I'm trying to imagine that if that was a man, oh my, even 12 hours will not be possible. You know the truth, men cannot do that, especially I, a Luhya man. No, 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 I cannot do that. Truphena Muthoni, congratulations, and may Allah grant you all your heart desires and doers. It shall be well with you. You have made us proud. Kenya is going down on the record.
Truphena Muthoni amesema, "Before we plant a million trees, we have to nurture a million hearts that care." Hiyo imeingia deep. Hiyo imeenda deep.
Sijui kama nyinyi mmeona story ya Truphena ama Truphena Muthoni. A young girl anapenda environment. Kazi yake ni kuhug tu miti na kuzipiga busu, ni sawa. Tell me why. Kuna competition ya Guinness World Book of Records, Brazil. Ministry yote ya environment iende Brazil. Ule mtu mwenye anafaa kurepresent Kenya awachwe. Ministry imeenda kufanya nini? Make it make sense. Sababu ukisikiza story ya Truphena Muthoni ama Truphena, yeye anafaa kukua kwa hiyo competition Brazil. Ahug mti for 72 hours. Aeke Kenya kwa world map, kwa world record, Guinness World Record. Kenya ipate jina, tupate prizes. So yeye awachwe. Probably, my thinking, alikataa kupeana kasusu. Ministry yote ya environment iende majuu kupanda miti, because of course definitely wamebeba girlfriends na boyfriends zao wakapande miti, lakini mwenye anafaa kucompete for our country yeye awachwe. Hapana, no way. Just make it make sense. Go listen to Truphena's story, then come back. Before unirushie mawe, I just want to understand, kwani tulichagua leaders wanakaaje that you'd rather kill the dream of a young girl who wants the best for our country, who wants to be a role model to other young girls, ndio wewe ubebane na wanawake wako ama familia yako ama mishoga zako mwende mtumie chance yake, because that's her chance. Yeye ndo ameweka Kenya in that map, in that record. Lakini we heri uchukue mishoga zako muende muue, lakini muue dream ya huo msichana. Let's call the Ministry of Environment out, na ikiwezekana ifikie our President Ruto, sababu najua yeye hajui story. Imfikie na asaidie, because that girl is supposed to be in Brazil as we talk right now, akicompete. Wengine walishafika, other countries are already there, other representatives. Hey, nimekasirika.
Dear President Ruto, ikufikie na usaidie tu Truphena afike, apiganie nchi yetu, aeke nchi yetu kwa Guinness World Record. Thank you.
Shida ya radio and TV presenters, due to their platform, wanaonanga anything they say should be a gold standard for society. So wanaona Truphena pale hivyo akihug mti, baada waende kwa platform yake, TikTok yake, waangalie why exactly is she doing this. Wanakuja kwa platform zao, wanatuambia nonsense. Wanajaribu kudiscourage a 22-year-old from pursuing her goals, and her goals are very clear. But then let me tell you, hiyo nonsense ilifanyika NTV na Radio 47 could have been completely avoided if those journalists wangeenda waangalie kenye huyu msichana ana stand for. Badala kwenda hapo kuanza kuongea vibaya, kudiscourage watu, wanaanza kusema, "Oh, governor angempatia kazi." And then they didn't want the governor to support, they didn't want people to come there and be there. Wanasema the Kenyans are idle for coming to cheer her on. Like, what's wrong with these people, by the way? These people generally owe her an apology. By the way, we demand an apology from NTV and Radio 47. Put those people to task. Wacha ujinga. Like, hebu angalia right now. At this particular point, ame achieve her goals. So mtasema nini? Mtasema nini? Are you still going to hold your opinion? Ah, kwendeni huko bana. Kwanza huyo DJ wa NTV. Ndio ujinga gani ulikuwa unasema hapa? Ati ingekuwa sister yangu siwezi mwallow afanye bila nyonya. Kwenda huko. Absolute rubbish.